Wanaangalianga side yenye iko na wananchi. Na politics usiweke kwa roho. Nimekwambia hapa sasa tuna think all around, okay? Nani angejua Joho mwenye alisema kwani mimi ni mwenda wazimu nifanye kazi na Ruto is now a cabinet secretary. Ruto mwenyewe nakumbuka akiambia Raila, hii ndio mara yako ya mwisho, hautawahi pata mkate nusu tena, if we can call it mkate nusu, broad based, if we can call it that way. But sasa tuimagine hivi, what if Ruto akaeka hivi, angalia angalia, aone in real sense huyu Sifuna ndiye ameenda na watu kwa ground, wacha ni offer huyu kijana kiti ya deputy, just like Gachagua, hakuna mtu alikuwa anamjua, alipatiwa deputy from nowhere, tuko tunamjua. In fact, at this time ungecompare Gachagua wa 2022 na Sifuna wa 2027, Sifuna ako na ground. Hamwe huyu kijana ndio ni kama ni ODM, ampatie seat. Do you think Sifuna anaweza kataa? Na pia sisi wananchi msidhania tunakonga wajinga, hatukongi wajinga hivyo. Sifuna alikuwa anataka kiti ya senator, akipatiwa DP na Brown Boy aambiwe jua governor ni sure bet. Do you think watakataa? Na nimekwambia pia sisi wananchi hatukuangi wajinga hivyo. Tukikosa option kabisa, tupate venye tunaweza weka two good leaders hapo karibu na rais, wamweke on toes. We won't hesitate, kwa sababu pia nyinyi mnatupimanga. Tukikosa option, tumekosa option kabisa, na tuko na advantage ya kuweka mtu ashatupiganianga hapo mbele, at least huyo anaweza tusaidia mbele mbele. So kitu sikudanganya ati pia sisi tutasema ati tutarusha mkono na tunaona siasa imefika mwisho. Tuna otherwise tutapigia tu hao wawili wetu wenye wamekuwa wakitupigania siku za Gen Z. Hiyo ndio ukweli kwa ground. So, in all that round watu wataumia ni mbogi fulani yenye ilikuwa inataka kukula. Hiyo mbogi, siasa is about interest. Hata Sifuna mwenyewe na Babu ni interest wanaangalia, including wananchi. Wananchi pia ni interest wanaangalia yao imewekwa wapi. So ukiwa na Karua anataka kusimama, Matiang'i anataka kusimama, of course wanajua hawawezi win. Kitu wanataka tu ni kuitwa kwa meza, kuambiwa we, unaona. So Ruto naye msimuunderrate. Ruto can call anybody including we mwenye umejam hapo kwa comment section. Unaweza itwa patiwe maziwa moja mzito na utaturushia mkono eh.